Yaani maisha sasa hivi tunaishi wa Tanzania, wewe jua kila ukiamka ni birthday kwa sababu rais ni mama. Sawa nyie vichogo na nyie wasomi. Yaani maisha sasa hivi ukiamka nyumbani kwako wewe jua uko kwenye birthday. Sawa, kwa sababu rais ni mama, kwa hiyo ni raha, furaha, faraja. Washamba nyie. Oya, labda nikwambieni, tumerudi kwenye maisha yetu ya uhalisia. Tumerudi kwenye maisha yetu ya uhalisia. Labda kwa sisi Wazalamu au kwa sisi watu walio chini tunasema sintofahamu. Haya hapa maisha yetu. Unacho lawama, una lawama. Magari haya hapa, toeni mkope, toeni mnunue, toeni mlete yenu tununue. Sawa jamani, tumerudi kwenye maisha yetu sintofahamu. Unacho lawama, una lawama. Ndio maisha yetu wagaigai. Magari haya hapa. Lete tununue, lete tuvunje vunje, njoo uwekeze kidogo kidogo. Maisha yetu ndo haya hapa ya uhalisia. Hatuko kokote. Sisi tuko bado kwenye maisha ya uhalisia. Hatufeki maisha. Sawa, tumerudi kwenye maisha yetu sintofahamu. Unacho lawama ukiamka, una lawama. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Vyombo hivi hapa vimejazana. Kila aina ya gari. Magari yana majina sasa hivi kama binadamu. Haya hapa. Kuna Subaru, kuna Juxi, kuna Hamisi, kuna Rehema, kuna Mwajuma, kuna wasomi. Yaani magari yenyewe sasa hivi yamekuwa kama binadamu. Yana majina kama watu. Haya hapa. Marenji, sijui ma Mazda hapa, ma new model, sijui ma Subaru, ma Discovery. Yaani tuna magari ya kila aina. Njoo ukope uwekeze, lete tununue, lete tubadilishe, tunataka pesa. Sawa jamani, haya ndio maisha yetu ya uhalisia. Kwa sisi Wazalamu tunaita sintofahamu. Unacho lawama ukiamka una lawama. Sawa, nyie wasomi. Maanake kila mtu na maisha yake. Wewe kimbiza elimu, sisi tunakimbiza elimu dunia mtaani. Sawa, afu wote tutakutana benki kwa muda huo unaotaka wewe. Wewe kimbiza elimu, sisi tunakimbiza elimu dunia ya mtaani. Sijui unanielewa? Yaani kwa msomi mwenye D mbili kashaelewa. Kimbiza elimu, sisi tunakimbiza maisha yetu ya mtaani. Tumerudi kwenye maisha yetu sintofahamu. Unacho lawama ukiamka una lawama. Wasomi hai, lete ukope, wekeza kidogo kidogo, lete gari lako tununue, njoo tubadilishe, maisha ndo haya haya. Wewe uliokuwa huko gorofani, sijui ulikuwa unakutana na nani? Mungu akubariki. Sijui umepewa tunzo, sijui umechekesha, sijui umefanya nini, Mungu akubariki. Kila mtu na step yake, kila mtu na section yake, sawa? Kila mtu na protocol zake. Wewe mbona ufiki mbele? Fika wewe. Labda Mungu akwambia wewe ndio ufike, mimi niwe nyuma. Sawa? Wewe mbona ulikutana na nani? Mbona uko hivyo hivyo? Sawa. Ndio nilivyopangiwa. Wewe usiokutana na nani, sogea mbele.